Kwa kuwa nimezungumzia mambo ya michezo hapa, sasa nitumie milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi, kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha. Mwisho niseme kwamba Azam TV mmetuonesha njia. Mmetuonesha njia na mmetekeleza mmoja katika mambo yanayomfanya mwanadamu aishi vyema. Mwanadamu anaishi vyema kwa chakula, makazi mazuri, lakini pia makazi, malazi na chakula. Anaishi vizuri akiwa na hivyo. Lakini pia furaha, burudani ni sehemu nyingine inayofanya mwanadamu aishi vizuri. Kwa hiyo Azam TV kupitia chana zenu za michezo, kupitia tamthilia, kupitia kutupasha habari, mnatupa burudani na mnatuongezea uhai kwa kweli. Asanteni sana. Sasa kama nilivyosema, serikali kwa upande wetu hatuna la kuwapa, ila tutashirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba sasa tunaelekea kwenye mitambo ya utangazaji ya ardhini, huku jitihada zikifanywa za kuanzisha taasisi itakayokuwa inashughulikia masuala ya anga. Ndio ile nilisema satellite au space agency, tutaianzisha Tanzania kuhakikisha kwamba matangazo yetu yanarushwa pia kwa njia hiyo. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote mlioshiriki nami katika shughuli hii maalum ya kuzindua mradi huu wa DDT, Digital Terrestrial Television, kupitia Azam Media Group. Hongereni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya.